Muhogo wa Jang'ombe hujaulamba mwiko, usitukane wakunga, uzazi ungalipo.
Zunga. Salumu Yanga, asalamu alaikum.
Waalaikum wasalamu. Muhogo wa Jang'ombe hujaulamba mwiko, usitukane wakunga, uzazi ungalipo.
Zunga. Sasa Salumu, kwa nini leo umeanza na Bikidude?
Habari ya mjini ndio hiyo. Bikidude ni miongoni mwa wasanii ambao wametufichia siri nyingi sana mjini. Hii nyimbo kakae chini tafakari. Wewe leo unamtukana mkunga wakati wewe uzazi hauna, inakuwaje?
Nani huyu alomtukana mkunga?
Kuna watu mepe walikuwa na mechi mjini Arusha, Yanga dhidi ya TRA ama TRA dhidi ya Yanga Afrika, wakasema ikawa mwendelezo wa maneno kwamba Yanga ameshuka kiwango, Yanga hana nafasi nzuri, Yanga kuchukua tena ubingwa huu. Wale wale ambao wanatukana mkunga wakati wao wanataka kuzaa, mambo kwa magumu. Tuwaulize wao kule Arusha kuna shida gani? Au ishi ni kodi hamjalipa? Mlipeni Chobwedo kodi yake.
Alipwe?
Chobwedo alipwe kodi yake. Inawezekana kuna kodi jana imemisi haijalipwa, ndio maana tukakaza. TRA walivyo, kama hujalipa kodi anakufuata mpaka chooni.
TRA?
TRA kama huja kodi yake hajaipata anakufuata mpaka chooni. Kwa hiyo ili kuepukana hizo adha, tulipe kodi yetu mapema, haya mambo yasije kuwepo. Hata mkunga usingemtukana.
Salumu wana makufuli yao hayo. Ukifunga duka tu wenyewe wanakuja kutia makufuli yao.
Ndio Chobwedo huyo. Chobwedo alichofanya jana kuadhirishia kama ulipi kodi, mimi natia kufuli langu. Usicheze mchezo ukajipigia point wakati mchezo hujacheza. Chobwedo katufanya mji leo umekuwa safi, mji hauna shaka, tunaishi raha burudani wananchi. Tunaamini sasa njia yetu kwenda kutetea ubingwa Dar es Salaam Yanga Afrika iko nyeupe. Hatuoni kushika shati wala shati alishikwi. Habari ndio hiyo.
Salumu, tuhesabu pointi 8 kwa maana Simba bado yuko nyuma mchezo mmoja, ama tuhesabu 5 kama wao wanavyohesabu kwamba bado 5 huku mchezo hujachezwa.
Kuna Simba za aina nyingi. Sasa kuna Simba mdomoni ya maneno, kuna Simba ya mashabiki, kuna Simba kwenye makaratasi. Simba makaratasi watakuwa iko tunaiona ambaye hawezi kufanya chochote. Simba ya maneno watakwambia na pointi 3 mchezo ambao hajacheza ndio yale yale. Na kinachobora tuna nao unapiga makelele. Wana game ngumu inayokuja. Ninachowaambia safari ya Yanga imeanza. Sawa? Hii ndio mnala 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 njia. Kija baba nitamwambia Simba mjanja kakotwa mkia. Kakosa tumdanike nanda nda kimenawa. Kwa hiyo safari ya Yanga Afrika na Simba Sports Club, Simba sasa wapata pointi kwa muda huu tena. Kwa sababu muda wameshapagawa, hawaelewi wanashika nini mpaka dakika hii. Tunawaambia Yanga bingwa tena.
Lakini wao wanasikika wanasema kwamba Mohamed Damaro, Simba sio timu ya mahakama, ni timu ya mpira. Tucheze mpira bwana, tunataka ligi, sisi hatumtaki Damaro.
Wanasema wao leo kwani hao wako na kasi bwana Bongo?
Kesi itupiliwe mbali. Wao kabisa.
Si ndio wako na kasi hao? Si ndio wako TFF wao? Watu pointi nani yao issue yake ikatupwa mbali na TFF, si ndio hao? Sasa leo wameamka tena. Tunawaambia hivi, timu Damaro wote wabaki timu Damaro, timu Simba wabaki Simba, lakini timu Yanga wabaki timu Yanga. Tunachowaambia. Yeah.
Kwani Salumu unataka kesi iendelee?
Mimi sina kesi na wao, kwa mimi na kesi na Damaro. Sina kesi na Damaro mimi.
Wenyewe wanasema wanaenda
Wao wana kesi na Damaro. Sisi tuna kesi. Sisi tuna kesi na ubingwa nchi hii tunahitaji. Hivi vitu tofauti. Umeelewa? Kuna vijana wa zamani walikuwa wanaimba maji ya shingo, maji ya shingo, maji ya ulikusudi kuwepo nzio. Wanaume tumevuka maji ya shingo, sasa tuko maji ya ugoko. Kuna wengine wanahangaika na maji, wametoka maji ya ugoko, wako maji ya shingo. Ni wanatapatapa, fagio la chuma.
kama sitokosea ni fagio la chuma.
Wanatapatapa tu sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya kesi ya Damaro hawana njia tena, halina mashiko, limeshatupwa. Watafute nafasi ya tatu ama ya nne kwenda huko. Maana nafasi ya ubingwa ya kwanza ile wako wenyewe haki na dhamana ya kushika ubingwa nchi. Ni Yanga Afrika peke yake. Kazi wanayo. Yeah.
Kazi ipo.
Kazi ipo na kazi wanayo. Kazi ipo na kazi wanayo.
Lakini Salum, tuseme ni bado mapema sana kusema Young Africans ni bingwa ama Young Africans anaweza kutetea ubingwa wake. Tuipe muda ama wewe unaona vipi?
Mwandishi, ubingwa nchi hii ni timu mbili. Ukiona timu ya tatu ambayo nje ya Simba na Yanga anapata ubingwa, tizama kuna ulaki katika timu hizi mbili. Umeelewa vizuri? Kwa tunapoangalia, tunaposema swala la ubingwa, tunaangalia mimi na mpinzani wangu au mtani wangu. Umeelewa? Tunaachana vipi?
Safari wanayo mtani ni ngumu, atengeneze timu. Sasa hivi sisi tuko timu yetu muda mrefu ilikuwa ina majeruhi wengi, timu imerudi. Vijana wamerudi hapo kazini na benchi yetu la ufundi limegundua makosa yalikuwa yanafanyika raundi ya kwanza. Sasa tunafanya makosa nayo. Tuko raundi ya hatari, raundi ambayo gumi la roho gumi la koo. Unataka utaki unatoa, unautaki utatoa. Ubingwa wa Yanga ni lazima. Kwa hiyo unapofikia raundi hii ya Yanga Afrika, wewe ujue una kazi kubwa, una mtihani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wao wana gap yetu na wao. Labda gap watengeneze gap wao na mtoto wao wa mjomba, mtoto wa shangazi. Sawa, ndio mjomba na Azam wakashindana huko. Lakini sio gap na Yanga Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaposema tumemwacha pointi nyingi, tunaposema tuna mawazo ya ubingwa, tunachomwangalia wa kwanza ni huyu ambaye opponent mtu wetu wa anafuata nyuma, ambaye ni mtani wetu, ambaye tunaamini kama sio sisi atakuwa yeye. Mpaka dakika hii ni sisi wenye dhamana na nafasi ya kuchukua ubingwa huu. Hatuoni mtu kutuzuia. Waliopata sare raundi ya kwanza wote tunawauliza raundi ya pili walipataje sare?
Na mnyama yumo lakini.
Akiwemo yeye, sio piga paredi. Sio bora saka piga paredi huyu. Na akatoka hapo akasema oh tumejipata, si ndio hawa? Waendelee kujipata. Ila kwanza alipe kodi ya Chobwedo.
Kwanza
Kwanza alipe kodi ya Chobwedo. Vinginevyo hii dhambi na dhama hii itawakuta kila siku. Wana mechi na Dodoma. Wajipange, Dodoma kawasumbua kule. Unakumbuka mechi ya Dodoma na wao?
nakumbuka vizuri.
Unakumbuka vizuri eh? Wakumbusheni. Waamini mechi ya Yanga ilishakwisha, waamini mechi ya wao na TRA imeshakwita. Lakini kwanza wakalipe kodi. Chobwedo anahitaji kodi yake kwanza. Vinginevyo mzimu wa Chobwedo utaendelea kuwatafuna.
Mzimu
Mzimu wa Chobwedo utaendelea kuwatafuna mpaka mwisho wa msimu. Kazi wanayo. Hakuna mamamba. Kuna shida gani? Kama unajua mpira, jiamini na wachezaji wako ulionao. Wengine wanakuambia kocha jana Steve Barker alikuwa anakosea kufanya hesabu. Afanye hesabu wakati gani? Yeye ndio kapata dhamana. Hiyo ndio ibaki mashabiki. Endelee kushabikia Simba yenu ambayo inawagharimu. Tunachowaambieni bado mna kazi ya kufanya, bado safari ndefu. Kwa muda huu iacheni Yanga iliyo bora. Tunaomba waisifu Yanga pale anapofanya vizuri. Mambo ya kutotoa laana. Oh, Yanga kashuka daraja, watu waambie kashuka wapi? Usifanishe Yanga mwaka jana Yanga hii, Yanga ni Yanga tu. Fananisha Yanga na timu nyingine. Ukiwa mmoja fananishe nao. Lakini mtu anakuambia anasema oh, Yanga msimu uliopita sio msimu huu. Yanga ni Yanga tu. Sema Simba msimu uliopita na Yanga msimu huu tofauti. Watu kwa sia wao Yanga wanafanyisha na Yanga hiyo hiyo. Sasa unafanya nini? Yanga ni Yanga pekee yake. Kwa hiyo wafanyisha Yanga na timu nyingine. Tunaposema Yanga duru la pili, tunataka kwa ubingwa, tuna maana yetu. Tunafahamu kuna timu 15 zipo. Umeelewa? Ama zinagombania ubingwa wenyewe. Mpaka dakika hii mpinzani wetu, mtani wetu wa Kariakoo kashafeli. Sawa? Asiangalie hapo kanyaga Yanga naye akaenda. Hapana. Yanga kwa si hapa, jiulize. Ukiona umepata sare na Yanga kwa duru iliyopita, ujue wewe ulikuwa mbovu. Kama ulipata sare duru iliyopita kwa maana raundi ya kwanza ukapata sare dhidi ya Yanga Afrika, kwa sababu kwa majeruhi zaidi ya 9, majeruhi tupu. Wewe ukapata sare, wewe mbovu. Usipige paredi. Lakini muda huu ukipata Yanga, ukipata sare mbele ya Yanga raundi hii, wewe umejipanga. Sio kushinda ukipata sare. Kwa hiyo tunawaambia yeyote ambaye anafikiria anatamani kukimbia katika top 4, ukiona unacheza na Yanga, maana Yanga ndio kipimo. Ili ujue una makosa wapi, kwanza cheza na Yanga. Tushawaambia siku zote hii jambo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunahitaji kutetea ubingwa wetu, tunahitaji kuwaambia waliopata sare au kuwauliza waliopata sare msimu wa kwanza au raundi ya kwanza wapata sare. Tunahitaji kuchukua ubingwa.
Salumu, nyota ya Okello inazidi kung'aa, lakini huku wanazidi kukataana wenyewe kwa wenyewe. Wengine wanakuambia Libasse Gueye bado hatujaona impact yake uwanjani. Mkisikia maneno haya mnajisikiaje kama mashabiki wa Young Africans?
Faraja kujua kwamba kumbe watu wanaiangalia Yanga Afrika. Unajua wakati mwingine unaweza kumchukua mchezaji kutoka nje. Ukumbuke wakati tunamwangalia Okello kwenye AFCON, sawa? Tunamwangalia katika nchi nyingine na watu wengine, sawa? Alipokuja Yanga Afrika wengi wakataka kumuona Okello yule wa AFCON. Ndio huyo Okello huyo huyo, sawa? Lazima kuna mabadiliko kwa unapomea timu moja kwenye nyingine. Jana amekuwa mwiba. Wao wenyewe wanazungumza kumbe Okello ni moto, bado hawajasema. Kuna milio hatujaisikia, tunahitaji kuisikia. Kuna milio hatujaisikia. Yanga anaharibu ligi, Yanga anaharibu, tunazisikia, tunataka isikie. Hiyo milio ndio inaanza. Timu Damaro wameanza, wamechemka. Mlio wa kwanza ulikuwa ule, umekufa mlio ule. Sasa kuna mlio utakuja, bado itakuwaje? Kuna milio itakuja. Kwa hiyo wote tunazungumzia habari ya Okello. Okello namba nyingine, Okello mchezaji ambaye ni star, tumesema ni star boy, lakini mchezaji ambaye kila siku anakwenda na improve. Kuonesha kwamba sasa anahudumia Yanga Afrika. Unajua mawazo wakati mwingine anakuwa kama yuko Uganda, mawazo yuko Yanga Afrika. Sasa ameamua akili yake iko Yanga Afrika, anaamua kufanya kazi Yanga Afrika. Assist anatoa assist 3, watu wanapata matokeo safi jana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu endelee kuamini, Mashabiki tuendelee kumwamini, lakini kuamini benchi la ufundi sasa linahitaji ubingwa. Kwa hiyo tusupport kwa kila aina ya ushauri mzuri kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu wa nchi hii. Yeah.
Lakini dirisha dogo wachezaji wa Simba ndo walionekana kama wana kitu wanakupromise, ila kwa hivi sasa kama watu wanaanza kurudi nyuma.
Unajua Simba ni kama homa ya vipindi. Mimi mnaita homa si homa nini? Homa si homa ya vipindi tuseme. Asubuhi anakupa hiki, mchana anakupa hiki, jioni anakupa hiki. Kweli wengi kutokana na aina ya timu yao iliyokuwa nayo, raundi ya kwanza walihisi wamepotea sana. Lakini kuongeza watu wawili, ule uchangamfu, wale wachezaji machachari, sio wachezaji hatari. Umeelewa? Wakajikuta wanasababisha watu wote wajue timu hatari, lakini bado haikuwa timu hatari. Wachezaji machachari watabaki kuwa wachezaji machachari tu ndani ya Sports Club. Na ndio maana unamuona Agoya anakwenda mpaka anaangalia chini dakika ya mwisho, hajui pia anakupiga wapi. Kwa mara ya kwanza mimi naiona Simba ya jana, sawa, hata on target moja haikupigwa. On target moja. Yanga na TRA hapana, Yanga hapana target moja. Simba hata moja. Hasa unasema wao walioboresha dirisha dogo wako wapi? Wanafanya nini? Tunachowaambia, tunakwenda kwenye ubingwa, kila mmoja anahitaji kuchukua kubaki katika ligi kuu. Wasibweteke na jina lao. Simba wakati mwingine hata Simba wako Zoo, Dar es Salaam Zoo. Wako Simba wengi sana hapo. Sasa kama yeye Simba Dar es Salaam Zoo au Simba Ngorongoro, Serengeti na sehemu zingine, anajitofautisha kwa uwezo wake. Biashara kusema wao watu wawili, timu haichezwi na watu wawili. Timu inachezwa na watu 11 walioaminiwa ndani ya pitch wakafanya kazi. Hii biashara kusema Agoi bwana, Agoi bwana, waache wacheze mpira ambao timu nzima. Wewe unakwenda kumtegemea Salim Mwalimu. Hivi katika forward striker kweli Salim Mwalimu striker? Salim sio striker ovyo ovyo.
Wewe uamini kwa Selemani Mwalimu?
Mimi siamini kwa sababu Salim Mwalimu ni mtu ambaye hawezi kujitengenezea. Wewe angalia eneo kubwa anafanya makosa. Akipata mpira. Sio unajitengenezea, sio nikafanya kitu fulani. Hapana. Na ndio maana magoli anayopata, wakiyapata goli offside ile inakuwa hivyo. Umeelewa? Jana walikuwa wanakufa wa Simba. Lakini Selemani Mwalimu sioni kama striker kumtegemea Simba. Kama anaweza kusajili mtu mwingine, wasajili mtu ambaye ana utulivu mwisho wa eneo la adui. Na hapo ndio Selemani Mwalimu anaweza kusaidia Simba. Kwa muda huu Selemani Mwalimu hawezi kuwa mchezaji tegemewa ndani ya Simba kwa sababu Simba hawana mtu. Yaani unapokuwa una hela maharage nyama.
Ukiwa una pesa?
Unapokuwa una pesa maharage nyama. Unayasifu kabisa maharage. Ah, matamu haya. Ah bwana kibao huna hela. Wewe usema sina hela.
Hela ndio hivyo Salum.
Ndio, hela hakuna Simba. Wasidanganyane. Je, Ruti anataka uongozi, Mo anataka uongozi, wewe Simba kina rafiki yangu kina Magolo anataka uongozi umo humo, unaongozaje? Miruzi mwingi umpoteza mbwa. Mbwa Simba kashapotea. Huyu anaambia Simba nzuri, huyu anaambia Simba mbovu, huyu anaambia Simba itafanya hivi. Acheni, nendeni na mwimbo mmoja tu. Kama Simba ni nzuri, tujue Simba nzuri ikifungwa, tuseme Simba nzuri imefungwa. Sawa? Si nasema Yanga yetu ni bora, ndio maana inaongoza ligi na tunahitaji kufunga ubingwa, kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba ni bora, hatuwezi kushindana na watu wengine, wao washindane wao. Hakuna kilicho bora, kilicho chako tu. Simba wana kazi, waendelee kupambana na timu yao.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, next time karibu tena. Ila mnala mnala usisahau, muogo wa Jang'ombe. Muogo wa Jang'ombe, sijaulamba mwiko, usitukane wakunga, uzazi ungalipo.
Uzazi hakuna.
Hakuna baba.